Jina ni kitu muhimu sana katika maisha kwa sababu ya kazi yake kubwa ya kutambulisha vitu sambamba na watu. Laiti kama kusingekuwa na majina, sijui tungetambuana vipi. Lakini mbali na hayo, hata maeneo pia hutambulishwa kwa majina, kama eneo ambalo wewe unaishi. Na mara nyingi maeneo haya huwa na maana zake ama sababu ya kuitwa eneo hilo jina hilo. Nitakutambulisha hilo kutokana na eneo linalofahamika kwa jina la Kawe Mzimuni. Ni eneo ambalo lina historia kubwa na pana sana. Twende pamoja mwanzo hadi mwisho wa makala hii ili tupate kujuzana. Kawe ni eneo linalopatikana katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Ni moja kati ya maeneo yanayochukua sehemu pana sana ya mji. Hapo awali eneo lote lilitambulika kwa jina la Kawe tu, ikaja kuitwa Bwelani na baadaye Kwamani. Hadi mara baada ya kutokea kwa tukio kubwa la kusisimua ndipo pakatokea Kawe Mzimuni. Jina hili lilizuka kutokana na eneo ambalo sasa ni eneo la makaburi. Hapo awali palikuwa na msikiti ambao raia wa Kawe walikuwa wakifanya ibada zao hapo. Lakini kutokana na yale matukio yaliyokuwa yakifanyika yaliyodaiwa ni matendo machafu, basi imamu wa msikiti huo hakutaka kuendelea kuwepo katika karne zinazokuja. Matendo hayo ni matendo ambayo yeye alikuwa akiyaona kwa binadamu ambao walikuwa wakiishi kwa kipindi hicho. Hivyo siku moja baada ya ibada ya swala ya alfajir kumalizika, waliomba dua yeye pamoja na waumini wake kwa Mwenyezi Mungu, na kile kilichotokea baada ya dua hiyo ni kuzama kwa msikiti huo sambamba na baadhi ya makazi ambayo yalikuwepo karibu na msikiti huo, ikiwa ni kama ishara ya kukubaliwa kwa dua yao hiyo. Kilichokuwa kimesalia ni mbuyu mmoja tu ambao wenyewe ulizama nusu. Baada ya eneo hilo kutengeneza msitu, watu walianza kufanya matambiko na kutoa kafara zao humo, kutokana na kuamini watu waliokuwa wamezama humo ni watu watakatifu. Baadaye ndani ya msikiti huo pakatokea nyoka mkubwa sana ambaye walimpa jina la Mokawe, ambaye alikuwa akionekana kwa msimu sana. Jina hilo Mzimuni waliliita kutokana na watu walipokuwa wakienda kuomba shida zao hapo walikuwa wakifanikiwa. Kutokana na utaratibu wa eneo la msikiti, baada ya miaka kadhaa kwenda, kutokana na utaratibu wa eneo la msikiti, mara nyingi huwa na makaburi. Hivyo baada ya miaka kadhaa kwenda, wakaamua kuwa eneo hilo liwe wanazikia watu. Lakini tangu hapo jina la Mzimuni halikufa kabisa, liliendelea kuishi hadi mpaka kipindi kilipofikia cha serikali kugawa mitaa, ndipo eneo hilo likapewa kipande cha mtaa wa eneo hilo la Kawe ambacho mpaka leo kinafahamika kama Kawe Mzimuni. Lakini Mzimuni halisi, jina halisi, eneo halisi ambalo linatakiwa kuitwa Mzimuni ama chanzo chake ni Mzimuni, ni eneo lile ambalo lina makaburi mpaka kesho. Tukutane wakati mwingine kwa ajili ya makala zinazofuata.
Langu jina ni Namdela 5, mpaka wakati mwingine.